Watanzania wamehamasishwa kudumisha amani iliyopo nchini pamoja na upendo miongoni mwao ili kuepukana na migogoro ya ndani na hivyo kuliwezesha taifa kupiga hatua za kimaendeleo ya kiuchumi na kijamii. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na askofu wa Dayosisi ya Dar es Salaam Valentino Mokiwa katika kumaliza mwaka 2016 na kukaribisha mwaka 2017 alipozungumza na Channel 10, ambapo ameelezea matarajio yake kuwa mwaka mpya wa 2017 utakuwa wenye neema na mafanikio kwa Watanzania kuanzia walioko vijijini mpaka waishio mijini. Aidha amesema mwaka ujao ni muafaka kwa wananchi kushirikiana zaidi na serikali kufanikisha malengo ambayo yanaashiria matumaini kwa ustawi wa taifa, ikiwemo kutekeleza azma ya kujenga uchumi wa viwanda ambao wanatarajiwa kutengeneza ajira zaidi na kusaidia kupiga vita umaskini.
Nchi yetu inahitaji sana amani na tunahubiri sana amani, lakini wakati mwingine kama tunatulia katika kuhubiri amani na machafuko yanatokea kwa wingi, sheria mkononi. Hivi karibuni tumesikia watu wanauawa kwa kutiwa kwenye vilambo na kutupwa kwenye maji. Yale sio mambo ya kufanyiana kama watu wa nchi hii. Tunataka kulindana, kutunzana vizuri, kuheshimiana na kuona kwamba tunaonekana vizuri. Tanzania kwa miaka mingi imeonekana duniani hapa kama mahali pa kukimbiliwa, lakini sasa pamekuwa ni mahali penye dalili nyingi za kukimbiwa, na sisi kama Watanzania ndio tunaweza kufanya mahali hapa pakaendelea kuwa na hadhi yake.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliohojiwa na Channel 10 kuhusu matarajio yao wanapokaribisha mwaka 2017 wamesema wanaliombea taifa amani endelevu, huku wakiwaomba Watanzania kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika masuala mbalimbali ikiwemo maboresho ya elimu, mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, utetezi wa haki za wanyonge, pamoja na kuwataka kufanya kazi kwa bidii na maarifa zaidi ili kuleta maendeleo nchini.
Wito wangu nasema kwamba mwaka unaokuja wa mwaka wa 2017 tunatakiwa kujitoa kumuunga mkono rais wetu katika mambo yote anayohitaji kufanyika kwa Watanzania wote, basi na viongozi wa mama tuguswe, tuje tuwasaidie wenzetu, kwa maana sisi tunasema kwamba mama ndio muhimili wa kanisa na mama ndio muhimili wa familia.
Tunapoingia mwaka wa 2017, uwe ni mwaka wa upendo, uwe ni mwaka wa kujituma kwa Watanzania wote, tufanye kazi. Zama za kukaa vijiweni vijana, wazee kwenye mabao zimeshapita. Zama hizi ni za kazi. Tujali nchi yetu, tujenge nchi yetu, tuweke mbele uzalendo wa nchi yetu, lakini kubwa zaidi tutaka nchi iwe nchi ambayo ni nchi yenye amani.
2017, salamu zangu mimi napenda kuwe na amani. Na wito wangu kwa vijana tuendelee hivi kama tunavyoendelea.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.